Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kuwaomba mnipe watu hawa wawili ili niende nikafanye nao kazi, ndugu Mtutura na mdogo wangu Ado. Chama chetu ndio chama, ni moja ya vyama vikubwa vitatu Tanzania: CCM, Chadema, ACT Wazalendo. Na nyinyi watu wa Tunduru tumewapa heshima. Katibu mkuu wa chama kimojawapo kati ya vyama vikubwa vitatu ni mtoto wa Tunduru, Ado Shaibu. Mtakapomchagua kuwa mbunge, maana yake ni kwamba mnamfanya mtoto wenu awe na mamlaka zaidi na sauti zaidi ya kuweza kuitetea na kuisemea Tunduru. Akisimama bungeni hatasimama kama Ado tu. Akiandikwa kwenye magazeti watasema mbunge wa Tunduru Kaskazini, lakini watasema pia ni katibu mkuu wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo mna nafasi kubwa, mna nafasi ya kuteua mtu ambaye anaweza kubadilisha siasa za nchi yetu, na mtu huyu ni mtoto wenu, mdogo wenu, kaka yenu Ado Shaibu Ado. Siku nzima leo nimeitenga kwa ajili ya Tunduru. Tumetoka Tunduru Kusini na sasa tuko hapa Tunduru Kaskazini. Bomoa hoja za upande wa pili, lakini anajiamini. Ni vijana wachache wanamaliza vyuo vikuu, wanaachana na kwenda kuunga mkono juhudi, wanaingia kwenye upinzani, tena kwenye mazingira magumu sana. Ado ni kijana jasiri, na ndio maana tukampa katibu mkuu wa chama chetu. Na watu wa Tunduru, naomba mumpe ubunge ili tuweze kufanya kazi ya kuleta mabadiliko. Tunataka tuibadilishe nchi. Najua wakulima wa korosho, wakulima wa mbaazi, wakulima wa ufuta mnavyolia. Serikali inawalazimisha muuze mazao yenu kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Tarehe 28 Oktoba mkitupa kura, ndio itakuwa mwanzo wa safari ya mwisho ya mfumo wa kinyonyaji ambao unaonyonya wakulima. Tunataka mkulima uuze mazao yako unapotaka kwa bei unayotaka. Serikali inakuwa wapi wakati unaingia shambani? Serikali inakuwa wapi wakati unapigwa na upupu unaposafisha mikorosho yako? Kwa nini ikupangie wapi pa kuuza mazao yako? Miana na Ado kwenye harakati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yeye akiwa mwanafunzi, mimi tayari nimekuwa mbunge, na nikaona uwezo wake, nikamshawishi aingie ACT. Akaingia ACT, akawa afisa wa kawaida kabisa kwenye chama. Baadaye akawa katibu wa uenezi wa chama, akafanya vizuri sana. Chama, halmashauri kuu ya chama ikamchagua kuwa katibu mkuu wa chama kwa kura zote 100%. Heshima kubwa kwa watu wa Tunduru. Ninamwamini kijana huyu, ninaomba mniletee bungeni nifanye naye kazi. Ninamwamini anaweza akafanya kazi vizuri. Hawa ndio vijana ambao wanakuja kurithi mikoba yetu. Hawa ndio vijana tunawaandaa kwa ajili ya kuweza kuwa viongozi wakubwa katika nchi hii. Nawaomba watu wa Tunduru mnipe Ado. Wangapi wanasema watanipa Ado? Ado mbunge sio mbunge? Mbunge sio mbunge?
Ado, karibu ongee na ndugu zako, alafu baadaye nitafunga mkutano. Karibu.